Inaimbwa wakati huu kwa msanii Diamond Platnumz akiwa sambamba na Bugatti Haji Sunday Manara, na hivi ndivyo ambavyo wanashuhudia performance ya msanii Diamond Platnumz hapa Jangwani, lakini wananchi wakiwa pia wanakula shangwe. Cheki wananchi walivyo wengi hapa Jangwani, cheki jinsi wanavyofurahia baba lao Yanga, baba lao, kama ambavyo wanaimbisha Diamond Platnumz. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia, unamwona pale Rais wa Young Africans Engineer Hersi Ally Said, lakini anayesimamia jukumu jukwani Haji Sunday Manara, Bugatti Haji Sunday Manara pamoja na Diamond Platnumz wanaendeleza. Hapana shaka inawezekana mshawishi nambari moja wa performance hii kwa Diamond Platnumz akawa ni Haji Sunday Manara, kama ambavyo anashuhudia anapowapokeza, anapowafanyisha shangwe za mashabiki wa Young Africans. Performance kwa msanii Diamond Platnumz hapa Jangwani, anaitika namna hiyo kama ambavyo wanapokea. Bugatti anaendelea kushangweka, Bugatti ya kushangweka, Bugatti zamu yake ya kuonyesha alichokuwa nacho, namna ambavyo wananchi wanavyofurahia, lakini ndicho ambacho anaonekana. Kumbuka msanii Diamond Platnumz baada ya Haji Manara kuhamia Young Africans, na yeye karibuni ametangaza kuhamia Young Africans, na pengine hii ndio performance yake ya kwanza baada ya kutua kwenye kikosi cha Young Africans, ama baada ya kutangaza kuwa shabiki wa Young Africans kuungana na wa Haji Sunday Manara kama ambavyo unashuhudia. Hii ni shangwe hapa Jangwani, shangwe kwa wananchi, shangwe kwa wana Jangwani, burudani kweli kweli kama ambavyo unashuhudia. Mambo nyingi ambayo kama shangwe kweli kweli. Wananchi wanafurahia na kuenjoy burudani hii ya msanii Diamond Platnumz hapa Jangwani, na hii ni performance ambayo haina gharama yoyote kwa wananchi, ni uwezo wao tu wa kufika Jangwani. Basi unashuhudia performance hii ya ushindi walichokipata kwa msimu mzima hii, wananchi hao wanaitika kweli kweli.
Ya kwa nini napiga yote?
Anapoa hiyo anaonyesha hivyo ndivyo ambavyo unashuhudia Diamond Platnumz huyo.
Napiga.
Kama Mayele hiyo. Hiyo kama Mayele hiyo sasa. Anaitika hiyo kama Mayele.
Mnataka lala. Makombe yamezidi. Eh? Weka mkono hivi juu kwa nataka tuendelee. Shika kofia yako, shika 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 chote. Azungusha, zungusha, zungusha. Aje!
Kama ndivyo ambavyo unashuhudia hivyo mtazamaji. Sasa ni mwendo wa kuweka shida chini na shughuli ziendelee. Diamond Platnumz anaonyesha wananchi wa Jangwani, mashabiki wa Young Africans kwamba weka shida chini na shughuli nyingine mbalimbali ziendelee. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia Diamond Platnumz huyo hapo akiwa anaenda kwa mashabiki wa Young Africans na kuwaonyesha kwamba shughuli hii ni kwa ajili yetu sisi wananchi, na shughuli hii ni kwa ajili ya wanayanga, na hawa wanayanga walioko hapa Jangwani wanastahili burudani hii baada ya panda shuka si haba za msimu mzima wa mwaka 2022 2023 wa mapambano ya hapa na pale katika michuano ya ndani, mapambano ya hapa na pale kwenye michuano ya kimataifa, na hatimaye msimu umetamatika rasmi na hatimaye msimu umekwisha rasmi. Bugatti Haji Sunday Manara kama unavyomshuhudia hivyo, na yeye pia ni sehemu ya hiki kinachoendelea hapa Jangwani. Mwananchi huyu semaji aliyefungiwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF akiwa anaonyesha alichokuwa nacho, lakini shangwe ya kinachoendelea anayo Diamond Platnumz, msanii wa kizazi kipya, msanii wa muziki chi Tanzania, akiwaonyesha wananchi namna ambavyo unasikia hicho ni wananchi, namna ambavyo wanaitika na kile ambacho wanakipata. Wananchi wanaitika kweli kweli hapa Jangwani, wananchi wanaitika mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia Diamond Platnumz akiwaonyesha shangwe hilo kwa wananchi, akiwaonyesha shangwe hilo kwa Watanzania. Burudani ya kufungia msimu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, na hapa msimu mzima wa kimashindano, na hapa ndo pale niliposema kwamba Burudani inapokutana na mchezo wa mpira wa miguu ama mchezo wa mpira wa miguu unapokutana na burudani ya mziki. Unamshuhudia Diamond Platnumz huyo akiwaonyesha wananchi namna jinsi hivyo kama walivyofurahia. Anataka wananchi waimbe, waitike na waonyeshe kile walichokuwa nacho. Songi za Simba. Mwenyewe anajiita Simba, aliwahi kuwa shabiki wa Simba, na hivi ndivyo ambavyo unashuhudia namna ambavyo burudani jinsi ilivyo. Shangwe kwa wanayanga, shangwe kwa wananchi, na namna ambavyo unashuhudia Diamond Platnumz anaitwa hivi.
Bado siona kijiji bado. Weka mikono miwili na kijiji. Nionyesha kijiji cha wananchi wa Mbeya wanaangalia kule. Alafu kishusha chini, ile tena juu. Shusha chini, juu, chini, chini, chini. Aje.
Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia wananchi hao wakiwa wanashangweka kweli kweli hapa kwa kile ambacho kimepatikana kwa msimu mzima. Makombe unamshuhudia, lakini unamshuhudia Baba Levo, mwananchi wa kulialia huyu, na yeye pia yuko hapa, ni sehemu ya kile kinachotokea. Lakini unashuhudia pia Bugatti hapo, unashuhudia DJ RJ the DJ, na yeye pia yupo, Mose Iyobo na madansa wengine wa Diamond kama ambavyo unashuhudia hivyo. Huyu hapo sasa. Kama unashuhudia sasa ni shangwe la Manara na Simba Diamond Platnumz. Shangwe la Manara na Diamond Platnumz ndio hivi kama ambavyo nalishuhudia hivyo, wakiwa wanaendelea kuenjoy hapa jukwaani. Amekuja kuongeza nguvu Baba Levo, amekuja kuongeza nguvu pia hapa jukwaani, amekuja kuongeza nguvu hapa jukwaani, na jukwaa kama unavyolishuhudia ndivyo lilivyo hivi, limetawaliwa na burudani za rangi ya kijani na njano, limetawaliwa na burudani ya hapa na pale, limetawaliwa na burudani kwa ajili ya wananchi. Shangwe kweli kweli, hakuna namna yoyote ile, kama unavyoshuhudia Baba Levo huyo hapo. Lakini na hiki ndicho hapo wanaimbishana kweli kweli, wako chali makolo ndicho kinachoimbwa hapa, wako chali chali makolo, wako chali. Na hivi ndivyo ambavyo wanaonyeshwa kweli kwamba pengine wako chali kweli kweli makolo, na uchali wao umeonyesha kile ambacho wamekikosa kwa takriban msimu mzima, na shangwe likiwa linaendelea hapa na burudani kweli kweli ya Haji Manara pamoja na Simba Diamond Platnumz, Haji Sunday Manara. Wote walikuwa vipenzi vya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini sasa wote wamehamia kwa wananchi Young Africans. Wote walikuwa vipenzi vya wekundu wa Msimbazi Simba na wote wamehamia kwa Dar es Salaam Young Africans. Hii ni ishara ya kuonyesha kwamba timu ya wananchi, wawekezaji ni wananchi, kama ilivyowahi kuzungumzwa hivyo. Timu ya wananchi, wawekezaji ni wananchi, na hawa ndio wananchi wenyewe. Hawa hapa wananchi wenyewe wakimuita Diamond.
Wanatakiwa wajue kama sisi wengine masharifu. Wanaposikia tumehama waame, wasijiulize kwa nini.
Anasema wao ni masharifu, wengine wanaposikia wamehama basi na nyewe wengine inabidi mhame. Mkisikia wakubwa kama hawa wamehama, anavyojitambulisha hivyo Diamond Platnumz, basi na wengine inabidi wahame. Zoezi lilopo hapa ni kukabidhiwa jezi ya wananchi rasmi. Anakabidhiwa rasmi jezi ya wananchi. Diamond Platnumz anavalishwa jezi ya mabingwa mara 29 Yanga Afrika, wakati wananchi wakiwa wanafurahia, wakati wananchi wakiwa wanashangweka, na anaivaa kama ambavyo unashuhudia hivyo. Diamond rasmi ni mwananchi.
That's what you have.
Hivi ndivyo ambavyo tayari amekamilisha kampeni ya kufurahia. Rais wa Young Africans Engineer Hersi Ali Saidi huyo, baada ya kufurahi ya kumvalisha jezi ya Young Africans Diamond Platnumz, sasa ana jukumu la kushangweka naye Engineer Hersi Ali Saidi kama ambavyo unashuhudia hivyo. Yeah, zoezi hili linafanyika hapa Jangwani, Dar es Salaam, na zoezi hili linafanyika mahususi kwa kusherekea msimu mzima wa wanayanga, zoezi la kusherekea msimu mzuri wa wananchi kwa mafanikio makubwa ambayo wameyafanya. Msimu umehitimishwa hapo jana katika uwanja wa CCM Mkwakwani, Dar es Salaam.
Na hivi leo ndivyo ambapo wanaendelea kufurahia. Ni mafanikio makubwa waliopata CCM Mkwakwani mkoani Tanga, kumradhi, CCM Mkwakwani mkoani Tanga, na hapa ndipo wanasherekea kile ambacho walichokipata kwa takribani msimu mzima. Sherehe hii inasimamiwa na Diamond Platnumz kama ambavyo unashuhudia hivyo. Diamond Platnumz huyo hapo akiwa anaonyesha na kuonyesha wananchi makolo wamelala kweli kweli, kama ambavyo anaeleza hivyo kwamba wametota kweli kweli na shangwe kwa wananchi. Na hivi ndivyo ambavyo sherehe zinavyoendelea, mtazamaji wa Ayoma TV, kama nilivyokujuza awali kwamba jukumu letu ni kuhakikisha tunakuletea kila kile ambacho kinajiri kwenye matukio haya ya mchezo wa mpira wa miguu, lakini hapa ni futiboli imekutana na muziki, basi shughuli lazima ziendelee. Mitungi mitungi, ukizipata unapiga mambo hayo kama ambavyo unashuhudia hivyo. Diamond Platnumz na shangwe kweli kweli. Haji Sunday Manara, inawezekana nikawa sitakuwa sahihi sana, lakini kwa ishara inaonekana yeye ndio mratibu mkuu wa zoezi hili, na hawa ni viongozi wa Young Africans wakiwa wanashuka hapo. Viongozi wa Young Africans, Engineer Hersi Ali Saidi akiwa anashuka, lakini shangwe pia lilikuwa linaendelea hapa baada kile ambacho kilitokea. Diamond Platnumz anaendelea kuperform, anaendelea kuwapa sherehe wananchi, anaendelea kuwapa shangwe mashabiki wa soka wa Young Africans. Rasmi sasa yeye ni shabiki wa Young Africans rasmi sasa, akiwa na jezi ya mabingwa mara 29, machampioni wa muda wote wa ligi ya kandanda Tanzania bara, machampioni wa muda wote wa soka la taifa hili, machampioni wa kihistoria wa NBC Tanzania bara.
Bora nitafute mahaba yataniua, bora nihamie Yanga niweze furahia, nikihamia ni mikombe, mikombe, mikombe.
Amesema kwamba mapenzi yatamua, bora ahamie Yanga ili mambo yaweze kuwa mazuri zaidi, na furaha kwake akihamia, anasema ni makombe makombe, kama ambavyo unashuhudia hivi na kile alichokipata. Mwalimu msaidizi wa Young Africans Cedric Kaze naye yuko sehemu ya waliopanda jukwani. Huyo hapo mwalimu Cedric Kaze kama unavyomshuhudia hivyo. Wakati Diamond Platnumz anauliza wananchi tuendelee au tufanyeje? Sasa ni zamu ya kumwaga maji kama kambale, ni zamu ya kumwaga maji kama kambale, wananchi wacheze kama kambale. Performance hiyo, wananchi inabidi wacheze kama kambale, inabidi wananchi wapate furaha kama kambale. Nabi huyo hapo na yeye pia aje kucheza kama kambale, aje kuungana na Diamond Platnumz, Profesa Mohamed Nasreddine Nabi pamoja na msaidizi wake Cedric Kaze. Unawashuhudia hapo wakiwa wanafurahia shangwe kwa wananchi wakiwa wanafurahia. Profesa Nabi huyo, zamu yake Profesa Nabi. Nabi na Diamond Platnumz, kocha wa makombe, kocha wa mpira amekutana na msanii nambari moja wa mchezo wa msanii nambari moja wa muziki nchini Tanzania.
Sasa niambie kitu wananchi.
Anaomba kwa wananchi.
Sisi tunawakanyaga timu zote tunazikanyaga. Hapa nataka nione miguu yenu ina nguvu, tunakanyaga makolo wote. Yaani kianzisha ngoma nataka mnionyeshe wananchi mna vibe kiasi gani.
Zamu ni kukanyaga sasa. Kukanyaga, zamu ni kukanyaga.
Watu wajue kabisa kama wananchi tunaonyesha na watu
Wanakanyaga. Sasa hapana shaka inakunya kanyaga kanyaga. Nabi naye yuko hapa, Cedric Kaze yuko hapa. Sasa ni zamu ya kukanyaga. Niliwaambia ni zamu ya kukanyaga, kanyaga kanyaga kwa wananchi. Na kweli wananchi wanakanyaga huko. Wananchi wanakanyaga kweli kweli. Wananchi wanakanyaga. Kwa wananchi wanakanyaga. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia wananchi wakiwa na shangwe la kukanyaga hapa na pale, wananchi wakiwa na shangwe la hapa na pale kwa kile kilichopatikana. Hivi wananchi burudani kweli kweli kwao, wakiwa wana enjoy msimu wao bora. Nabi na Cedric Kaze wakiwa wanatoka, Nabi na Cedric Kaze wakiwa wanafurahia kile kilichopatikana. Huyu hapo Profesa Mohamed Nasreddine Nabi na yeye pia akiongea akitamba kweli kweli. Profesa Nasreddine Nabi anatamba kweli kweli kama unavyoshuhudia, kuja kupokewa na Ali Shabani Kamwe, na hivi ndivyo shangwe la kanyaga kanyaga linavyoendelea hapa Jangwani. Okay, kile kinachoendelea hapa, burudani inaendelea hapa namna hiyo. Hivi ndivyo ambavyo unatazama sasa. Hasa anaungana na dancers wake ama watumbuizaji wake ama wale wachezaji wake wakiwa wanaendeleza na shangwe hapa, dancers wake. Na hivi ndivyo unavyotazama hivyo. Shangwe kwa Diamond Platnumz, shangwe kwa wananchi hapa Jangwani, Dar es Salaam.
Ni kama ambavyo unashuhudia hivyo, zoezi zima lilikuwa linaendelea hapa kwa ajili ya wananchi, zoezi zima lilikuwa linaendelea kwa ajili ya makombe, zoezi zima lilikuwa linaendelea kwa ajili ya wanayanga. Namna hiyo kama hivi unavyoshuhudia Baba Levo huyo, babu yake na Levo fundi majumba, naye pia unamshuhudia hivyo akiendelea kuonyesha kile alichokuwa nacho Diamond Platnumz na jezi ya wananchi. Sina utaalamu wowote wa rangi, sina utaalamu wowote wa kupendeza, lakini kwa ishara inaonyesha kwamba jezi imemkaa, jezi imempendeza, jezi ya machampioni mara 29 wa ligi ya kandanda ya Tanzania bara, akiwaimbisha wananchi, akiwafurahisha wananchi, akiwaonyesha wananchi kwamba huu ndio uchampioni wa kihistoria ya kandanda. Shangwe kweli kweli kwa wananchi Yanga Afrika.